Serikali ya Kenya Kwanza haina heshima na wanawake. Kama iko na heshima na wanawake, serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguard 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger. The life of my people who work with me is looking for government offices. Ya pili, rais alikuja Githunguri. Hakuna mtu alimkejeli rais.
Githunguri Member of Parliament Gathoni Wamuchomba has raised an alarm over what she described as political intimidation and sabotage by her predecessor, who is currently serving as a board member of the National Government Constituency Development Fund (NGCDF). In a statement on Tuesday, Wamuchomba accused the former MP of attempting to undermine her leadership by using his influence within the NGCDF board to stall development project in Githunguri constituency.
On Saturday morning, Mheshimiwa Kago wa Lydia ambaye ni MP aliyekuwa Githunguri alijileta na gari yake, na tunajua gari yake, na ndio alitumia kwa ofisi yangu. Akakuja mpaka kwa geti yangu na akapatana na watu ambao wanafanya kazi kwa ofisi yangu, na akasema kuna kijana mmoja ambaye ametoka kwa kijiji yake mwenye anafanya kazi kwa ofisi yangu ya CDF, akasema anataka waonane mwanaume kwa mwanaume. We will not take that visit ya Kago wa Lydia kwa ofisi yangu lightly.
She stated that the former legislator had threatened to block all CDF projects in his constituency, which it had in the past held public meeting to incite residents against her effort. Despite her protest to NGCDF board, she said the interference has persisted. Wamuchomba has also revealed that the former MP had stormed her NGCDF offices over the weekend, issuing threats to her staff, a matter she reported to Githunguri Police Station. She further claimed that her predecessor often boasted of being untouchable and having the backing of a high-rank staff official, a claim she linked to the recent event during President Ruto's visit to Mount Kenya region. During the visit, the former MP was allegedly assigned the task of tarmacking
Kwa hivyo sisi, mtu akitumiwa kama mwanasiasa kuja kwa ofisi yangu kuthreaten mtu ambaye anafanya kazi kwa ofisi yangu, as a mother and as a leader, I have a reason to report and to follow the case. We want to know what business Kago wa Lydia ako nayo kwa ofisi yangu.
the road amounting to 3.5 kilometers, which include Kahari Loiki Road, receiving a 50 million from the project, despite no longer holding any election position in Githunguri. Wamuchomba criticized his move came it calling it unconstitutional, highlighting that similar promises made during the President Ruto's previous tour, including the distribution of 30 milk coolers to farmers and the completion of Stale Githunguri Upland Road, had not been fulfilled. Despite the challenges, Wamuchomba vowed to continue serving the people of Githunguri. She expressed optimism that the ongoing projects such as the tarmacking of Loiki Road would benefit the local community. The accusation comes just a day after Wamuchomba claimed her life was in danger following a summons by the Directorate of Criminal Investigation (DCI). She alleged that mercenaries had been hired to intimidate, abduct or even kill her, and warned that those responsible were known.
Yule anasimamia sisi criminal investigation in the region anaitwa Dr. Mugambi, amenipigia leo asubuhi akaniambia sisi hatujui maneno kama hayo, hao ni wakora. Na mimi nafikiria wao wanatupigia simu, wao ndio wanaabduct watu na wanaua watu hapa Kiambu, na kwa hivyo lazima tuwakijue na tujue ni akina nani wale ambao wanatupigia simu alafu wamezima simu. Kama yule nilipigia simu Saturday amezima simu jana yote, hata leo amezima simu, na jina yake inaanza na jina Meshira, anajiita Meshira. Nilituma M-Pesa kwa hiyo namba ndio nijue majina yake yote, na nikaona imeregister na Meshira. Kama hakuna Meshira.
Kwa CCIO na kwa DCIO hakuna mtu anaitwa Meshira. Kwa hivyo those are the people who are mercenaries hired by politicians to intimidate, kill and abduct. Kwa hivyo mimi nataka kutangaza hapa, maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri. Anything happening to me, tunajua ni akina nani wanatumana, na tunajua ya kwamba sio hao tu wanatumana, hata wanajileta. On Saturday morning, Mheshimiwa Kago wa Lydia ambaye ni MP aliyokuwa Githunguri alijileta na gari yake, na tunajua gari yake, na ndio alitumia kwa ofisi yangu. Akakuja mpaka kwa geti yangu na akapatana na watu ambao wanafanya kazi kwa ofisi yangu, na akasema kuna kijana mmoja ambaye ametoka kwa kijiji yake mwenye anafanya kazi kwa ofisi yangu ya CDF, akasema anataka waonane mwanaume kwa mwanaume. We will not take that visit ya Kago wa Lydia kwa ofisi yangu lightly. Tumeona waheshimiwa wakichukua bunduki na wakiua wananchi. Ukweli sio kweli? Hapa Kiambu tayari tuko na watu waliuawa Thika na MPs. Unajua, it is alleged that the MPs waliua. Ni ukweli ama si ukweli? Kwa hivyo sisi, mtu akitumiwa kama mwanasiasa kuja kwa ofisi yangu kuthreaten mtu ambaye anafanya kazi kwa ofisi yangu, as a mother and as a leader, I have a reason to report and to follow the case. We want to know what business Kago wa Lydia ako nayo kwa ofisi yangu. Mimi ndio nimechaguliwa Githunguri. Na jamani, mimi hii maneno nikiongea nataka munielewe. Serikali ya Kenya Kwanza haina heshima na wanawake. Kama iko na heshima na wanawake, serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguard 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger. The life of my people who work with me is looking for government offices. Ya pili, rais alikuja Githunguri. Hakuna mtu alimkejeli rais. Hakuna mtu alipigia rais makelele. Kwa nini wanatudhulumu? Kwa nini wanatupiga? Kama hawa wanasiasa walipigiwa makelele, wajipange ground, hata wao wamechaguliwa huko ground, waende ground wajitetee. Kila mtu amechaguliwa, hata mimi nimechaguliwa Githunguri, lakini nisitumiwe mimi kama kinga ya aibu yao kama wameshindwa kufanya kazi, kama wameshindwa kujitetea, mimi nisitumiwe kama kinga yao ya kujificha. I need the government of Kenya to protect me. I am aware that on Saturday morning hawako wanataka niende Githunguri Stadium. Wakati walinipigia simu usiku kwangu kwa nyumba kapahali naishi na the surrounding, kulikuwa na gari nyingi sana za Subaru zilikuwa zimewekwa huko. Wananchi wanaishi na mimi ndio walinisaidia, wakaanza kupiga hizo Subaru mapicha. Wakati hizo Subaru ziliona zinapigwa picha, wakapotea. By the time the media was arriving, hizo Subaru zilikuwa zimepotea. My life is in danger. I need to be protected as a leader, as a woman leader in Kiambu County. And I demand to be protected because I have the privilege given to me by the Constitution of Kenya. Ya mwisho, tuliona vile